Somo letu la sasa lina kichwa msidanganyike. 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 Wengi wetu nakumbuka Shetani hapo mwanzo alikuwa malaika mkuu mbinguni, na baada ya kuwa amepewa nafasi ya kuongoza malaika wengine, akaona kiburi, akaona majivuno, akajiona yeye ni yeye, na akaona ile nafasi ilimtoshi kuongoza tu malaika wengine, kwa sababu wakati wote walikuwa wanamsifu Mungu. Akatamani asifiwe yeye, akatamani atukuzwe yeye, na kwa sababu hiyo akatamani yeye ndiye awe Mungu. Kumbuka malaika wote waliumbwa viumbe, kiumbe. Sasa anatamani kuchukua nafasi ya Muumba, akatamani Mungu aondoke katika nafasi yake, alafu yeye aichukue. Akataka kuleta mapinduzi, akataka kupambana na Mungu. Mungu akupigana na Lucifer, malaika yule. Muumba hawezi kupigana na kiumbe. Seremala hawezi kupigana na kiti alichokitengeneza mwenyewe. Akatoa kazi hiyo kwa malaika mwingine aitwaye Mikaeli. Mikaeli pamoja na kikosi chake wakapigana na joka, yule joka wa zamani. Na kama ilivyotarajiwa, nguvu zile zilizotoka kwa Mungu na kuingia ndani ya Mikaeli zilimfanya kweli Mikaeli kuwa Mikaeli. Jina Mikaeli maana yake kama Mungu, na ndivyo alivyokuwa. Nguvu za kimungu zikafanya kazi, na majeshi ya Lucifer ambaye anaitwa joka, joka la zamani, yakatupwa, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Wakatupwa hata nchi, wakatupwa hata duniani. Na baada ya kuwa wameshindwa katika ile vita kwa namna ya kufedheheshwa, kwa namna ya aibu na fedheha kubwa, Mungu akaona tangu wakati ule kazi yake ilikuwa kuudanganya ulimwengu wote. Akamwona ametoka, na tangu wakati ule akawa, ili kufunika ile fedheha yake, ili kufunika aibu yake, ili kufunika kushindwa kwake, ili kufunika ile hali ilionyesha dhahiri kwamba yeye si chochote, si lolote. Tangu wakati ule akabuni mbinu ya kudanganya ili watu wamwamini kwamba yeye ni mkubwa sana kuliko Mungu, wamwamini kwamba yeye ana uwezo sana kuliko Mungu, waamini mambo makubwa sana yanaweza kufanyika kwa nguvu zake, na kwamba Mungu hana chochote, hana lolote. Wakati ni uongo wa mchana kweupe. Kama angekuwa na nguvu angemtoa, kama angekuwa na nguvu angemtoa Mungu yule kwenye kiti chake cha enzi. Lakini hakuthubutu, hakuwa na uwezo hata wa kupambana na Mungu. Lakini alipambana na malaika mwenzake ambaye kimsingi Mikaeli alikuwa chini yake, si ndio? Yeye kama malaika mkuu mbinguni, maana yake malaika wengine walikuwa chini yake, si ndio? Yeye aliyekuwa chini yake ndio akapambana naye, akashindwa vibaya, na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Anawezaje tena akainuka akasema yeye ni zaidi? Akainuka akasema yeye ana nguvu kuliko Mungu. Akainuka akasema yeye ni zaidi. Mungu akatuonya tangu mapema, huyo anakuja ulimwenguni, ametoka mbinguni, yamemshinda, lakini amekuja na mbinu moja tu Kudanganya ulimwengu wote. Ufunuo Yohana sura ya 12. Ufunuo Yohana sura ya 12. Ufunuo Yohana sura ya 12. Kuanzia mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 tunasoma: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Piga kelele, sema hivyo, nao hawakushinda. Piga kelele mpaka asikie joka, nao hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Sema wote, audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Tangu wakati ule hakushinda, lakini moja kwa moja ili kuficha fedheha, ili kuficha aibu yake, ili kuficha aliyompata kule, akatoka na mbinu moja tu, kudanganya ulimwengu, kuwadanganya watu wa ulimwenguni ambao hawakuiona ile vita kwa macho, kuwadanganya kwamba ana nguvu, ana uwezo kumzidi Mungu. Na ndio maana tangu wakati ule katika neno la Mungu, Mungu akarudia tena na tena kutuonya, kukuonya wewe, kunionya mimi, kutuonya sisi sote wakati wote, na kutuambia tusidanganyike. Huyo anakuja kwenu, huyo anakuja kwenu kuwadanganya, na kazi yake ni moja, kudanganya ulimwengu wote. Lakini usidanganyike mwanamke, usidanganyike mwanaume, usidanganyike. Piga kelele, sema usidanganyike. Mungu anasema usidanganyike. Akija kwa kudanganya ni mwongo, mpuze, usidanganyike. Ukidanganyika ukamwamini yeye ana nguvu, umemwamini mtu aliyeshindwa, umemwamini aliye dhaifu, atakumaliza kwa sababu umemuinua mwenyewe. Usidanganyike mwanamke, usidanganyike mwanaume. Neno la Mungu likiwa linarudia tena na tena na tena, linalenga si tu kutukumbusha, linalenga kutuwekea msisitizo ili tupate kujua ukweli wa swala lile linalorudiwa rudiwa. Muda usingenitosha kuona jinsi ambavyo neno la Mungu linavyotuonya kwamba tusidanganyike, lakini mistari michache itatukumbusha kujua kwamba Mungu kwa msisitizo anatuonya, anatuelekeza, anatukumbusha wakati wote tusidanganyike, tusikubali kudanganywa na Ibilisi kwa mbinu yoyote ile atakayoitumia katika kutudanganya. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16. Yakobo 1:16. Yakobo 1:16 tunasoma mpaka mstari ule wa 17. Yakobo 1:16 mpaka 17. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Angalia neno hilo. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema Na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika. Tutakuja baadaye hapo. Wala kivuli cha kugeuka geuka. Msidanganyike. Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike. Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike. Msidanganyike. Mungu adhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Msidanganyike. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 15:33, bado onyo ni lile lile, msidanganyike. Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Mungu anaporudia neno hili tena na tena, ana maana kubwa kwetu. Bwana atupe kulikumbuka wakati wote maisha yetu, tusidanganyike. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, au amjui, mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 6:9 mpaka 10, au amjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Msidanganyike. Sema hivyo kwa nguvu zaidi tena, sema hivyo, sema kwa nguvu zaidi. Yesu vile vile alisisitiza, alirudia katika maneno yake mwenyewe, angalieni msije mkadanganyika. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Luka 21, Luka 21 mstari wa 8. Luka 21 mstari wa 8. Akasema, angalieni msije mkadanganyika. Akasema, angalieni msije mkadanganyika. Angalieni msije mkadanganyika. Angalieni msije mkadanganyika. Angalieni msije mkadanganyika. Akaona watu kadhaa, akawaambia, angalieni, kama anavyotuambia leo, msije mkadanganyika. Yuko baba uongo ambaye kazi yake ni kutudanganya. Yohana 8:44 ni baba wa uongo, mwanzilishi wa uongo. Biblia inasema baba wa uongo ni mwanzilishi wa uongo. Kila mwongo anatokana na huyu baba wa uongo. Uongo ni mtoto wa shetani ambaye ni baba wa uongo. Na Mungu anatuonya tusidanganyike. Kazi yake shetani ni kutudanganya, na shughuli yake ni kudanganya ulimwengu wote.
Tusizidiwe na Mafarisayo, ambao Mafarisayo katika upofu wao wakauliza watu waliokuwa wametoka kwa Yesu. Hawakujua mdanganyifu ni nani, hawakujua mdanganyaji ni nani, hawakujua shetani kazi yake ni kudanganya. Wakawaambia, walipokuja wanafurahi, wakasema je, kumsikia mtu anazungumza kama huyu? Wakamwambia, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Yohana 7:47. Je, ninyi nanyi mmedanganyika? Walidanganyika wao, lakini wakafikiri waliodanganyika ni wengine, kwa sababu walishindwa kupambanua. Na hata leo wako watu ambao wana roho ya Mafarisayo, ambao hawajui mdanganyaji ni nani. Lazima tujue tangu mwanzo nani Mungu, nani mdanganyaji, nani ambaye ametupwa chini na mbinu yake ni kudanganya ulimwengu wote. Ni joka, joka wa zamani. Ni joka, joka wa zamani. Angalieni, angalia, angalia mwanaume, angalia mwanamke, usije ukadanganyika. Kaa katika kweli. Yesu Kristo anajitambulisha katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu ndiye kweli na shetani ni uongo. Kwa maana hiyo sasa anatuonya tusidanganyike. Wako watu tangu mwanzo walidanganyika, walivyoruhusu kudanganywa ikawagharimu. Tapeli silaha yake kubwa ni uongo. Akileta madini ambayo ni feki, akawa amekata vipande vya chupa akaviweka kwenye chupa, akaweka kikaratasi akasema ni madini ya rubi au dhahabu safi kutoka Afrika Kusini. Halafu akaanza kutembeza. Kama anaweza kufanikiwa kukudanganya ukaamini kweli hayo ni madini safi yametoka Afrika Kusini, yanasafirishwa sasa kwenda Ulaya, lakini yameingia tu kwenye mkono wako, halafu unadanganya, una bahati ya kipekee. Ukidanganyika tu umeliwa, ukidanganyika tu umepata hasara, ukidanganyika tu umeumia, ukidanganyika ukaamini uongo, unatoa hela yako unanunua madini feki, umepata hasara, unakuwa maskini kwa siku moja. Kama walivyo matapeli. Matapeli wana roho kidogo tu. Upako wa matapeli unatoka kwa joka wa zamani, na kazi ya joka wa zamani ni kumdanganya mtu. Akishaingia tu na uongo wake anautengeneza unakuwa kama kweli. Akiingia tu ameumia, akiamini tu ule uongo amepata hasara. Alianza kuwadanganya wazazi wetu Adamu na Hawa. Mungu akawaambia, Mungu ambaye ni kweli akasema, matunda miti yote mnaweza kula, lakini matunda mti huu msile, mkila mtakufa hakika. Akaja mwongo, joka wa zamani, akamwambia hakuna, kuleni, mkila mtakuwa kama Mungu, mtapata faida. Tapeli mkubwa Ibilisi. Wakamwamini Adamu na Hawa. Walipomwamini Adamu na Hawa, wakala yale matunda, wakapata hasara, wakaumia wao na watoto wao, wakaumia wao na vizazi vyao. Hata leo wengi, wengi wetu tumeumia kutokana na wao kuamini uongo. Uongo unaumiza, uongo unaleta hasara, uongo unamfanya mtu wa maskini, uongo unaweza kumfukarisha mtu, uongo wa tapeli unaweza kumfanya mtu ghafla alikuwa tajiri, mali zake zote zikatapeliwa, akawa maskini kufumba na kufumbua. Na kama unavyoona matapeli ndivyo alivyo Ibilisi. Wanafanya vile vitu ambavyo ni feki, vile vitu ambavyo ni vya uongo, wanaviumba vionekane kama ni vya kweli. Madini feki, lakini wanafanya yaona mng'ao fulani.
Wanafanya fanane fanane na dhahabu, mpaka kumfanya mtu waamini ni dhahabu, aingie atoe mali zake zote aliwe. Msidanganyike, msidanganyike kanisa, msidanganyike. Nasema msidanganyike. Piga amen kubwa, msidanganyike, msidanganyike, msidanganyike. Wakati wote shetani anakuja kwako kuzungumza na wewe, huyo ni tapeli mkubwa. Ni tapeli ambaye anagawa roho ndogo ndogo za kitapeli kwa hawa matapeli unawajua. Lakini roho zote za matapeli zinatoka kwa tapeli mkubwa Ibilisi na shetani. Wazazi wetu wakadanganyika, na akawa anatuonya tena na tena, angalieni msije mkadanganyika. Angalia mwanamke usije ukadanganyika, usiwe kama Hawa. Angalia mwanaume usidanganyike, usije ukawa kama Adamu. Usidanganyike, usidanganyike, usidanganyike. Huyu ni mwongo, ni mwongo, ni wa kushindwa, lakini ni kuficha fedheha na aibu yake. Ameshindwa, lakini anaenda kudanganya watu ili aonekane kama mshindi. Unakumbuka wakati wa Yesu? Yesu alizikwa baada ya kufa. Alipozikwa katika kaburi, likawekwa lango kubwa katika kaburi. Walinzi wakalilinda kaburi salama, wakasema litakuwa salama ili asifufuke siku ya tatu kama alivyosema. Lakini ilikuwa hivyo. Siku ya tatu kama alivyosema akafufuka. Baada ya kufufuka, walinzi wametetemeka, wameanguka chini, wakawa kama wafu. Shetani ameshindwa, ameaibika na majeshi yake yote, ameshindwa kumzuia Yesu kufufuka. Akaanza kudanganya watu tangu mapema. Akawaambia wale askari, akawapa hela, nendeni, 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 pelekeni taarifa kwamba wanafunzi wake walimwiba, wanafunzi wake walikuja wakamwiba wakati sisi tumelala. Hajafufuka lolote, wameiba ule mwili, hajafufuka. Na walikuwepo wengi waliodanganyika, walikuwepo wengi waliodanganyika. Lakini wewe na mimi hatujadanganyika bado, mpaka leo tunaamini Yesu alifufuka. Ndio maana leo tuko siku ya Bwana kusherehekea ufufuko wa Yesu Kristo. Tuko leo siku ya kwanza ya juma tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Wako waliodanganyika mpaka leo, Waislamu wamedanganyika mpaka leo, hawaamini wameambiwa Yesu hakufa msalabani, wameambiwa hakuna aliyekufa wala hakuna aliyefufuka, wamedanganyika. Wewe usidanganyike, wewe usidanganyike, wewe usidanganyike. Huyu ni Mungu. Anasema Yesu hakufa msalabani kwa sababu anajua kwa kupigwa kwake pale msalabani wewe na mimi tumepona. Ukiondoa kazi ya msalabani hatuna kitu kilichosalia. Anajua ili tumalize, ili tuwe washindi, ili ile imekwisha aliyoitamka pale msalabani ifanye kazi katika maisha yetu, lazima tuamini kazi aliyoifanya alipokuwa ameangikwa pale msalabani. Kwa hiyo anapita na kusema hakufa, anapita anasema hakufa, anapita anasema hakufa, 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 hakusulubishwa, hakufa, hakusulubishwa. Wewe usidanganyike, wewe usidanganyike, wewe usidanganyike, wewe usidanganyike, wewe usidanganyike. Alisulubishwa, akafa, akafufuka siku ya tatu kama alivyosema, na kwa siku 40 wakamwona watu wengi kila mahali, wakamwona watu wengi kila mahali. Halafu akapaa, akapaa, na baada ya kupaa yuko hai hata leo. Hata Sauli aliyekuwa anampinga, aliyekuwa amekwisha danganywa, akamkuta anazungumza naye, mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi. Ha, bado Yesu anaishi, yu hai hata leo, yu hai hata leo, yu hai hata leo. Usidanganyike. Yesu alisulubishwa, akafa, akafufuka, akapaa, akapaa, akapaa.
Shetani tangu wakati wote, wakati wote, tangu mtoto anazaliwa. Akizaliwa mtoto tu haraka anamwendea mtoto ili amdanganye. Akiwa bado kitoto kichanga anakinyunyizia maji usoni. Wakati bado hata hakijafumbua macho anakiambia umebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa wewe ni Mkristo. Sema amen. Hawezi kusema amen, kitoto kichanga hata kujua kuzungumza hajaweza kuzungumza. Na anadanganywa tangu uchanga wake, kama wewe ulivyokuwa umedanganywa miaka yote. Ukazaliwa, ukadanganywa, ukabatizwa ubatizo feki, halafu ukatembea miaka na miaka unajiita mimi ni Mkristo wakati ni mwasherati. Polisi akikwambia dini gani? Mkristo. Shuleni akikwambia dini gani? Mkristo. Ukawa umedanganywa ni Mkristo. Lakini siku moja ukashtuka, siku moja ukashtuka, siku moja ukashtuka, siku moja ukashtuka, ukakataa kudanganyika. Ukasema sijawa Mkristo, nitatubu dhambi zangu zote na kuziacha na kuanza maisha mapya katika Kristo. Ukatupilia mbali Ukristo feki wa utapeli uliotapeliwa tangu utoto wako, ukaukataa tangu katika utu uzima wako, ukasema ninaanza maisha mapya na Kristo, ninaanza maisha mapya na Kristo, ninaanza maisha mapya na Kristo. Wakati ule ulishinda jambo moja la kudanganyika. Ukasema ubatizo niliobatizwa ni fake, fake, fake. Wazazi wako wakasema unataka kubatizwa tena? Ndiyo, naenda kubatizwa. Ukakataa kudanganyika, ukabatizwa ubatizo wa Yesu Kristo ndani ya maji tele. Kama Yesu alivyobatizwa ndivyo ulivyobatizwa. Ukakataa kudanganyika, ukakataa kudanganyika, ukakataa kudanganyika, ukakataa kudanganyika. Shetani anadanganya watu kila mahali, ulimwengu mzima unadanganywa. Wahindi wana akili sana, Wajapani ni watu wana akili sana za kisayansi wa Japan. Lakini ukienda katika jiji la Tokyo kule Japan, nimekwenda kule Japan, ukienda Tokyo kila mahali, yani hapa na pale unaona miungu, masanamu makubwa, masanamu yamewekwa, jiji la masanamu. Unaambia yule ni Mungu, Mungu wa Japan, Mungu wa Japan, Mungu wa Japan. Na Mungu wao mkubwa sana ni jua. Hata kwenye bendera ya Japan utaona jua. Ni ndio Mungu wa Japan, ndio Mungu wa Japan. Wote unaona huyu anaitwa Toyota, ni mtu anaitwa Toyota. Mwaka hadi mwaka anatoa Land Cruiser Toyota, mamia kwa mamia kwa mamia kwa mamia, maelfu ya Land Cruiser anatoa kama kafara kwa miungu yake. Anasema hiyo ndio miungu imembariki, hiyo ndio miungu imemfanya kuwa tajiri. Toyota. Ndio Japan walivyo, na elimu zao zote wamedanganyika, hawamjui Yesu, hawamjui Muumba, wanaliamini jua na kuona ni Mungu badala ya Mungu aliyelifanya jua kupata kuwako. Ndio akasema msidanganyike. Watu wenye elimu kubwa wamedanganyika, watu wenye uwezo mkubwa wa kisayansi wamedanganyika. Lakini siku moja wewe ulishtuka, siku moja ulikataa kudanganyika, siku moja ulikataa kudanganyika. Ndio maana leo unasema umeokoka. Ndio maana leo unasema wewe sasa ni Mkristo. Hata ukiulizwa ulianza kuwa Mkristo lini, ulianza kuwa Mkristo lini, fikiria mbali ile Ukristo wako tangu utoto ulikuwa Mkristo, wakati ule ulikuwa Mkristo feki. Siku uliokoka ndio ulianza kuwa Mkristo. Siku uliokoka ndio ulianza Mkristo. Nilizaliwa na mimi nikapewa Ukristo feki Anglikana. Lakini mwaka mmoja 1980 tarehe 6 mwezi wa 4 nikatubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha na kuokolewa, nikaanza kuwa Mkristo kwa Ukristo halisi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Matapeli huwa hawakati tamaa katika kudanganya. Akikudanganya mara ya kwanza, kama umeshtuka, anaweza kumtumia mwingine tena akaja kukudanganya, rafiki yake. Bado anakuwa na matumaini, ameshtuka hapa, atadanganyika kwa jingine. Ndio maana Mungu anarudia, usidanganyike, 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 msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kivuli cha kubadilika badilika, wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwake hakuna kubadilika badilika, wala kivuli cha kugeuka geuka. Kivuli sasa hivi kifupi, kinene, halafu baadaye kinakuwa kirefu chembamba, halafu kinatoweka, kivuli kinakuwa hakiko, kinabadilika badilika. Lakini huyu Yesu habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele. Ili akuzuie kupata miujiza, anakuja kwako tapeli, anakuambia miujiza haiko. Miujiza ilikuwa zamani, miujiza ilikuwa zamani, miujiza iliisha pamoja na mitume, lakini leo siku hizi hakuna miujiza. Miujiza iliisha. Usidanganyike, usidanganyike. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amen. Sema amen. Yesu Kristo habadiliki, sema, imba. Yesu Kristo liki milele hata milele. Imba tena hapo. Yesu Kristo. Piga kelele mpaka shetani asikie. Haleluya. Haleluya. Nguvu zake. Kweli nguvu zake. Imba mpaka joka asikie leo. Imba mpaka joka asikie. Nguvu zake. Imba mpaka koli kauke. Haleluya. Oh. Uwezo wake. Haleluya. Oh. Neno lake. Haleluya. Oh. Kama Yesu alifufua wafu nyakati za Biblia, kwa sababu si kivuli cha kugeuka geuka, nguvu zake za kufufua ziko hata leo. Kama huamini juu ya Nguvu za ufufuo, maana yake umedanganyika. Angalieni msidanganyike. Yeye aliyeshindwa anataka kujionyesha kwamba ana nguvu kuliko Mungu. Ndio maana anakwambia kwa sababu na virusi vya ukimwi, kwa sababu una chembe chembe ndani yako, chembe chembe za kinga zimekwisha, chembe chembe hizo sasa CD4 zimeyeyuka, zimekwisha, hakuna kitu, haziwezi kufufuliwa tena, chembe chembe hizo haziwezi kufufuliwa. Ukifikia mahali kusema sasa nakufa kwa sababu wamenipima CD4 zote zimekwisha, kila mahali nimekwisha, kila mahali nimekwisha. Umedanganyika. Angalia usidanganyike. Angalia usidanganyike. Usidanganywe na vyeti vya hospitali, usidanganywe na vyeti vya hospitali, usidanganywe na vyeti vya maprofesa, usidanganywe na ultrasound. Wakisema umekwisha, umekwisha, umekwisha. Lazaro alikwisha, alikufa siku nne kaburini, lakini nguvu hizo zikamtoa kaburini, nguvu hizo zikamtoa kaburini. Usidanganyike, usidanganyike. Hata kama kansa imemaliza kizazi, hata kama kansa imetafuna kila mahali, hata kila mahali panaoza, panaanza kunuka, usianze kudanganywa. Shetani anakuja kuhubiri. Sasa anza kuaga, sasa andika mirathi, sasa anza kuandika usia, sasa anza kuandika, kwa sababu hutainuka tena, kwa sababu hutaamka tena. Kila mahali kumeharibika. Oh, Yesu sio tu ni uzima, lakini ni ufufuo. Yesu sio tu ni uzima, lakini ni ufufuo. Yesu sio tu ni uzima, lakini ni ufufuo. Sikiliza, nguvu za ufufuo zinatembea, nguvu za ufufuo zinatembea, zinatoka Dar es Salaam zinakwenda Toronto, zinakwenda Dar es Salaam zinaenda Toronto, zinaenda Dar es Salaam zinatoka Dar es Salaam zinaenda Toronto. Yesu aliyefufua wafu yuko tayari, yuko kazini kufufua chembe chembe za kinga, kufufua viungo vilivyoharibiwa kwa kansa, kufufua viungo ambavyo ni tasa haviwezi kupata mtoto, kuzibua, kufufua mirija ya uzazi ambayo haiwezi kushika mimba. Kila mahali kuna nguvu za ufufuo. Shetani akikwambia haiwezekani, haiwezekani nini? Tapeli huyo, tapeli huyo, tapeli huyo, tapeli huyo. Angalia usidanganyike. Mshike mkono jirani yako, mwambie angalia usidanganyike. Na unaona, na watu wanadanganywa. Tumeona majuzi juzi hapa, nchi nzima inadanganywa yote. Wakisikia miujiza inafanyika hapa kwa jina la Yesu, wanasema hakuna chochote miujiza, Yesu hawezi kufanya miujiza yote, Yesu hawezi kujinani yote, hakuna chochote, hakuna lolote. Lakini wakisikia kuna mganga fulani huko, wakisikia sijui kuna jamaa mmoja ameibuka na maono na ndoto za ujinga ujinga loliondo, mawaziri wanaenda mawaziri na wabunge na kila mmoja na kwenda, wote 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 wakadanganyika. Mimi sikudanganyika, mimi sikudanganyika, mimi sikudanganyika, mimi sikudanganyika. Na wewe ukudanganyika, na wewe ukudanganyika. Waliodanganyika, unakumbuka, wamepata hasara, wameumia, wamelizwa. Usidanganyike, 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 Yesu aliwaponya vipofu hata sasa yuko hapa. Yesu aliwafungua viziwi hata sasa yuko hapa. Yesu aliwafungua wale wanaoona Korea, sio wanaburuka, hawana wheelchair. Huyu aliwafungua sio Zambia, aliwafungua sio wapi. Ni yule yule anatembea hapa, lakini majitu mengine yako hapa ambayo yako hapa yamedanganyika. Na usema nafikiri Mungu wa Kakobe anafanya kule, lakini kwangu imeshindikana. Tapeli amekudanganya ndugu yangu, umeumia, umepata hasara, umeliwa. Ukiendelea kukaa katika uongo huo umekwisha. Uongo unaua, uongo unaua, uongo unafilisi, Uongo unamfanya kuwa mtu maskini, kufumba na kufumbua. Yesu ndugu yangu anaweza. Yesu ndugu yangu ana uwezo wa ajabu. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Nguvu zake, uwezo wake, uwepo wake unashuka. Kazi yetu tuiamini kweli badala ya kuamini uongo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Shetani akikwambia huwezi kuinuka wewe, huwezi kutembea, unafikiri kwa neno tu utaweza kutembea? Kwa neno? Ndio. Mtu yule hakudanganyika, alimwambia Yesu, sema neno tu na mtumwa wangu kule nyumbani atapona. Alijua neno lake lina nguvu, na hili neno linalotamkwa sasa hivi ni neno la Kristo Yesu. Usidanganyike kwamba neno hili ni la Kakobe. Shetani anakwambia hii neno ni sio la Yesu. Si Kakobe tu anakwambia, si Kakobe tu anakufariji, si Kakobe tu anakutia moyo, si Kakobe tu anakutia nguvu. Ukishaamini hivyo umedanganyika. Angalieni msidanganyike. Hili ni neno la Kristo lenye uwezo wa kufufua wafu. Hili ni neno la Kristo lenye uwezo wa kumfanya mwenye ukimwi leo leo kufumba na kufumbua, kuchangamka na maisha yake yakabadilika ghafla. Ni neno lenye uwezo wa kukupa uzima, kufumba na kufumbua, kutoka hapo mizigo yako yote umeiacha msalabani. Usidanganyike. Shetani amewadanganya wengi. Wako wengine wameokoka, lakini tapeli anakushindwa hapa, anakujaribu. Wengine wako hivi. Neno la Mungu nasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Neno la Mungu nasema kila mwanamke awe na mwanaume wake, awe na mwanamume wake mwenyewe, awe na mume wake mwenyewe. Si vyema wala si mwanamke pasipo mwanaume katika Bwana, wala si mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Hilo ndio neno la Mungu. Kwa sababu ya zinaa, kila mtu awe na mke wake mwenyewe, kila mtu awe na mume wake mwenyewe. Lakini wako watu wengine wanaenda wamedanganyika. Nafikiri kwa sababu miaka yangu na umri wangu umekwisha, umri wangu umeenda, nani atamuoa mtu ambaye tayari makunjo yameanza kuonekana usoni? Umedanganyika ndugu yangu. Wako wazee wanapenda wazee ndugu yangu. Wanajua vijana wanaweza wakakengeuka, lakini wazee wameyaona mengi. Ni vigumu kudanganyika. Usidanganyike kwamba kuna saa inafika ambapo mtu hawezi kuolewa tena. Usizidiwe na watu ambao hawakukubali kudanganyika. Yuko mtu ambaye mke wake Rais Samora Machel, baada ya Samora Machel rais wa Msumbiji kufa, bado akaamini bado naweza kuolewa na rais mwingine, bado naweza kuolewa na rais mwingine. Akawa na ndoto za kuolewa na rais mwingine, mpaka Mandela akaingizwa green, mpaka Mandela akaingizwa green, mpaka leo yuko mke wa Mandela. Anatoka kwa rais mmoja anaenda kwa rais mwingine. Aliamini kila jambo linawezekana, kila jambo linawezekana. Unawezaje kushindwa na mataifa wewe? Usidanganyike, usidanganyike, usidanganyike. Oh, yani hivi nilivyo, yani hivi nilivyo, mimi ni mbaya wa sura. Shetani ukiangalia kwenye kioo, shetani kabisa anazungumza na wewe. Hebu jiangalie mwenyewe, unaona jinsi ulivyo mweusi, unaona pua yako, unaona macho yako. Nani atakupenda wewe? Nani atakupenda wewe? Nani atakupenda wewe? Ndugu yangu, watu walivyoumbwa, ukiweka soda nyingi, kila mtu haya, chagua ya kwako. Huyu Coca-Cola nyeusi, huyu Fanta ile, huyu Fanta, huyu Mirinda, huyu mwingine tangawizi chungu, si ndio? Anataka chungu chungu, si ndio? Huyu mwingine anataka lemon iwe ndimu ndimu. Unaweza kusema hii ndimu nani ataichagua? Watu wote watataka sukari. Ah, nipe ile ndimu. Mwingine anasema nataka ile pilipili. Sura yako pilipili, kuna mwenyewe. Sura yako ni ndimu, kuna mwenyewe. Sura yako nyeusi kama Coca-Cola, kuna mwenyewe. Usidanganyike kwamba hakuna kukupenda. Yuko kukupenda wewe, yuko kukupenda wewe, yuko kukupenda wewe, yuko kukupenda wewe, yuko kukupenda.
Form 4, amefeli darasa la 7, amedanganyika, basi ndio maisha yameisha. Mwingine amefeli mtihani wa form 4, basi maisha yameisha. Maisha yamekwisha kwa kushinda mtihani mmoja tu. Unaziona hizi taa zinazowaka? Unaziona hizi taa zinazowaka? Unaziona hizi taa zinazowaka? Mvumbuzi wa hizi balbu za umeme anaitwa Edison. Edison alifanya majaribio 10,999 yote akashindwa kutengeneza balbu ya umeme. 10,999. Jaribio la kwanza akafeli, jaribio la pili akafeli, la tatu akafeli, la nne akafeli, mpaka majaribio 10,999 bado hakati tamaa. Jaribio la 10,001 balbu ikawaka. Jaribio la 10,001 balbu ikawaka. Winners never quit and quitters never win. Winners never quit and quitters never win. Mtu ambaye anashinda ni mtu ambaye anajua nimeshindwa hapa, bado kuna matumaini. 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 Petro alianza maisha ya kushindwa. Unakumbuka? Unakumbuka? Anatembea juu ya maji kidogo, ameshindwa, anaporomokea huko chini. Anatumikia kwenye maji, ameshindwa. Petro alishindwa mara chungu mzima. Hatimaye akamkana Yesu mara tatu. Mara ya kwanza ameshindwa, mara ya pili akashindwa, mara ya tatu akashindwa. Lakini Petro hakukubali. Alijua kabisa kabisa ndani ya kushindwa bado kuna siku yangu ya kushinda. Akalia majonzi, hatimaye akashinda na zaidi ya kushinda, mpaka akafiki mtu aliyemkana Yesu mara tatu, kivuli chake kikawa dawa. Kivuli chake kikawa dawa. Ulirudi nyuma wakati fulani, hali yako ikawa mbaya. Shetani anakuambia wewe unafikiri Mungu anaweza kukupenda tena baada ya kurudi nyuma miaka yote hiyo hivi na hivi? Pamoja na kutubu bado unadanganywa, bado unadanganywa. Ni wakati wote unaona tu ni kama hujasamehewa, ni kama Mungu ashughulike na wewe, na hivi pamoja na toba ya machozi na kufunga, bado unaona hivi mahubiri, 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 mahubiri. Usidanganyike, usidanganyike, usidanganyike. Petro aliyemkana Yesu mara tatu, Mungu anaweza kumtumia kuliongoza kanisa tena. Mwenye haki anaweza kuanguka mara saba akainuka tena, anaweza kainuka tena. Shetani alikumaliza akakudanganya, akanyonya nguvu yako yote ya maombi. Leo inaanza upya tena. Leo nguvu yako ya maombi inaanza upya tena. Aliondoa karama zako zote, hazitendi kazi. Sasa hivi unajiona mtupu, unajiona mkavu, unajiona hakuna kiroho ndani yako. Leo unatoka hapo ukiwa moto. Leo unatoka hapo ukiwa moto. Leo unatoka ukiwa moto. Usidanganyike. Usidanganyike kwamba watu wanaoendesha magari wana mapembe. Watu hao wanaoendesha magari nao waliwahi kuwa vichanga walioendesha mwanasesere, waliwahi kuwa vitoto vidogo tu vilivyochezea tope, walisoma tu hivyo wewe ulivyosoma wewe, walipita katika maisha ya ajabu ajabu hivyo ulipitia wewe, lakini hatimaye wakawa na kwenda tu wanaamini kabisa kuna siku moja ya kushinda, kuna siku moja ya kutoka katika hayo. Oh, wakatoka. Hawana mapembe watu wenye nyumba, hawana mapembe watu wenye teksi hizo unazoziona, hawana mapembe watu wenye hizo bodaboda, hawana mapembe hao unaona wako hivyo, hawana mapembe. Ni wanadamu kama wewe, wana macho mawili kama wewe, wana mikono miwili kama wewe. Usidanganyike kwamba wewe Mungu amekuumba ni nafasi yako, umeumbiwa umaskini tu maisha yako yote. Ni uongo wa Ibilisi, ni uongo wa joka, joka wa zamani. Angalia, usidanganyike. Leo unatembea na daladala, lakini ukitembea ndani ya daladala, ukiingia ndani ya daladala unasema siku moja nitatoka ndani ya daladala. Ukiwa unaingia ndani ya treni ya Makembe unasema siku moja nitatoka treni ya Makembe. Kwa nini Makembe akae humo wakati wote?
Unatoka kila mahali, ukiingia kwenye nyumba yako ambayo inavuja wakati wote, unasema siku moja nitatoka kwenye nyumba hii. Acha kudanganyika kwamba wewe umezaliwa Manzese na Manzese imezaliwa kwa ajili yako. Acha kudanganyika. Mshike mkono jirani yako, mwambie acha kudanganyika. Usidanganyike. Yuko mwanamke mmoja ananiandikia barua, amedanganyika tangu miguuni, miguu yote imedanganyika mpaka nyayo, mikono imedanganyika, kiuno kimedanganyika, kifua chake kimedanganyika, kichwa, macho, mpaka nywele zake zimedanganyika. Ananiandikia barua, anasema mchungaji, yaani mimi ninaomba, ingawa ninaomba maombi mstari wa mbele, lakini mimi kila nikiona, yani kila nikipita hivi, naona wanawake wananitema mate, naona wananiita joka wa zamani. Kila nikipita hivi wananiangalia na mimi, wanaona nanuka. Kila nikipita hivi wananiona hivi, wananiona yani wewe hufai, hawataka kushirikiana na mimi. Yani kila ananiona hivi ananichukia, kila ananiona ananichukia, kila ananiona ananichukia, kila ananiona. Shetani mwongo sana. Kila anayekuona anakuchukia. Unachoona ni kitu kingine kabisa. Hakuna anayekuchukia hapo. Hizo ni picha. Shetani ana uwezo kuleta picha. Alimfanya mtu kuzuka kutoka kwenye kuzimu, akasema ni Samueli. Alikuwa Samueli? Na kuuliza, alikuwa Samueli? Alikuwa Samueli? Ulikuwa mzuka wa Samueli. Hawa wanawake unaoona wanakuchukia ni mapicha ya namna ya Samueli, ni mizuka ya wanawake. Wewe unasema ni wanawake, eti tena wenzangu hawa hawa, tena viongozi wenzangu hawa hawa, tena hawa hawa wabaya wangu, tena wewe umedanganyika, utakufa, utaumia. Usidanganyike, usidanganyike, usidanganyike. Shetani akikwambia nakuchukia, wakuchukia wewe peke yako, yani kanisa lote, kila ukipita wote wanakutema mate, kila ukipita wote wanakuchukia, kila mahali wote wanakufyonza, kila mahali wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. The devil is a liar. Shetani ni baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo. Usidanganyike, usidanganyike. Shetani huyo ndiye anakuambia yaliyokupata mwaka jana na mwaka huu yataendelea. Mikosi yako, mikosi ya ndugu zako na familia yako, na mwaka huu mikosi inaendelea tu kwa sababu ya yule na yule na yule na yule, nuksi na balaa, si na laana, ile yote haijaondoka. Ukidanganyika utasumbuka ndugu yangu. Watu wanachukuliwa kila mahali, wanafanyiwa deliverance. Wanatoka hapa wanaambiwa laana haijatoka, wanakwenda wanaambiwa watapike kwenye mifuko ya rambo, wanatapika kwenye mifuko ya rambo. Wakitoka hapo akifika hapo anasema, oh, nilitapika kwenye mifuko ya rambo lakini bado naona mateso. Laana haijaondoka ndugu yangu. Hebu tukuchanje chale sasa. Utachanjwa chale, utavuliwa nguo zote, utakuwa uchi, utafanyiwa na utakaso. Wewe subiri. Si hujamjua tapeli? Hujamjua utapeli mkubwa? Unazunguka deliverance. Deliverance. I want my deliverance. One deliverance after the other. Moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Oh, ndugu yangu, Yesu akisema imekwisha, imekwisha. Laana yako na laana yangu aliichukua pale msalabani. Aliyetundikwa juu ya mti ni aliyelaaniwa, si ndio? Aliichukua laana yetu na kuigeuza kuwa baraka. Umebarikiwa mwanamke, umebarikiwa mwanamke, umebarikiwa mwanaume. Na hata kama ndugu zako walilaaniwa wakakaa katika laana hiyo, futa uongo ule. Katika Yesu tumebarikiwa, katika Yesu tumebarikiwa, katika Yesu tumebarikiwa, katika Yesu tumebarikiwa, katika Yesu tumebarikiwa.
Repented of your sins, you were once and for all delivered. That was the only and final deliverance upon your life. You don't need any more deliverance. Pale tu ulipotubu dhambi zako kumaanisha kuziacha, ukamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, laana na takataka zote ziliishia pale. Ukawa wewe umebarikiwa na Bwana. Wale wote waliobarikiwa wataambiwa ingieni katika ufalme wangu, kwa sababu wamebarikiwa. Umebarikiwa ndugu yangu, usidanganyike. Umebarikiwa ndugu yangu, umebarikiwa ndugu yangu. Huwezi kukaa tangu asubuhi unalisikia neno hapa bila kubarikiwa. Umebarikiwa ndugu yangu, umebarikiwa ndugu yangu, umebarikiwa. Na huu ni mwaka wa kubarikiwa, na huu ni mwezi wa kubarikiwa, na huu ni mwaka wa kubarikiwa, na huu ni mwezi wa kubarikiwa. Usidanganyike, usidanganyike kwamba magonjwa yako ulionayo yataendelea na wewe tu maisha yako milele na milele. Hakuna chenye mwanzo kina mwisho. Inaanza Jumatatu, inafikia Jumamosi, Jumatatu imeisha, Jumanne inaingia. Chenye mwanzo kina, na hayo ulionayo mwisho wake ni wakati uliokubalika wa wokovu ni kesho, ni kesho, ni kesho, ni kesho, ni kesho, ni kesho. The time of salvation is now. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Amen. Wewe, watu wengine wanatembea, mume wangu hawezi kuokoka, mume wangu hawezi kuokoka, mume wangu jeuri, mume wangu zaidi ya wale wanaume wote. Wewe, mume wako zaidi ya Sauli? Mume wako zaidi ya Sauli? Unamjua Sauli? Sauli wa kuwaburuta kina Stefano, unamjua Sauli? Sauli, mume wako zaidi ya Sauli? Umedanganyika. Usidanganyike. Wanaume wengine unaoona hapa ambao wameokoka hapa walikuwa ni wanaume jeuri, walikuwa ni wanaume wanarudi usiku wa manane wamelewa, wako chakali. Nani alikuwa mwanaume anarudi saa 8 saa 9 usiku amelewa chakali, anavuta bangi, madawa ya kulevya kote, manguo yote ananuka vitu vya ajabu ajabu, bangi. Hebu nyosha mkono wako, mapambe yanatisha usiku wa manane. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Hebu unarudi nyumbani mwanaume, unamkuta mke wako amelala, unaanza kumkunguta vibao mpaka huyu mtu kweli, watu wakasema huyu mtu anaweza kuokoka, mpaka wanashangaa kukuona wewe umeokoka kabisa wewe. Hebu njoo hapa, mtu anamei hivi. Mshike mkono jirani yako, mwambie usidanganyike. Ndugu zako wanaweza kuokoka, wazazi wako wanaweza kuokoka, mume au mke wako wanaweza kuokoka. Hakuna gumu la kumshinda Yesu. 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 Piga kelele, sema amen. Sema amen. Mungu ajibu maombi. Maombi hayana majibu. Maombi umedanganywa. Kila aombaye ombeni nanyi. Anayesema hivyo ndio anaitwa kweli. Usidanganyike. Wala mtu yeyote asikwambie hakuna shida. Sisi kwetu wanaruhusu dhambi zote. Sisi kwetu hata kama ni shoga, hata kama ni msagaji, hakuna shida. Sisi Tuko huru, tunaenda tu mbinguni. Usidanganyike. Wenye dhambi wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Toka katika udanganyifu huo. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka kama walivyookoka hawa. Anza maisha mapya na Yesu. Usidanganyike. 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 Mungu anakupenda. Oh, Mungu anakuchukia ndio maana amekupata haya. Shetani ni mwongo. Kwani alimpata Ayubu kwa sababu Mungu alimchukia? Usidanganyike. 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 Simama katika neno hili la Bwana. Mungu anakuwazia mema. Amekusudia kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Amekusudia kukuinua kutoka mavumbini na kukuketisha pamoja na wakuu. Amekusudia kukufanya kichwa, kichwa, kichwa na wala sio mkia. Usidanganyike. Usidanganyike kwamba utakaa chini, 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 chini. Hapana, lazima utapaa juu. Wewe ni tai, sio kuku. Wewe ni